Instagram yako jana ilichangamka sana. Kwa nini semaji? Uzalendo huna wewe kabisa.
Kwani tafsiri ya uzalendo ni nini?
Sapotiana mambo, tunaanza kwanza nyumbani. Kwani nyumba semaji sinaanza na msingi?
Yani tuanze, uzalendo ni nini maana yake?
Wewe unaelewaje kwani?
Uzalendo si masuala ya nchi na nini?
Si tunaanza nyumbani, nyumba tunaanza msingi hapa afu ndo unakuja kwingine huko.
Swali lako liko hivi, kwa nini nimefurahi sana nyuma mwiko kuondolewa? Si ndo swali lako hilo?
Nimeona Instagram imechangamka baada ya Yanga kutofuzu robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Acha nikae vizuri. Ili swali umenichelewesha.
Ah, itakuwa nilianze nalo eh?
Mimi kwanza natangaza wazi kwamba nimefurahi sana Yanga kuondolewa, na hapa nawataja kwa jina lao wasije wakajifanya hawajasikia. Nimefurahi sana Yanga kuondolewa kwenye hatua ya makundi, na ziko sababu mbili nadhani za kunifanya nifurahi sana. Sababu ya kwanza, wakati Simba tunapambana kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa takriban misimu minne tunaishia hatua ya robo finali, ikapelekea wao waanze kudharau ama kutudharau sisi ambao tunaishia robo finali, na ikawapelekea na wenyewe watamani kuwa wanacheza hatua za robo finali, alafu ikawapelekea waone kwamba ni rahisi mno kufika robo finali. Nikawaambia kwa takwimu ya kwamba Afrika hii ukitoa Al Ahly, Mamelodi na Wydad Casablanca na Raja ambaye anakuja na kupotea, timu nyingine ya nne ama timu nyingine ya tatu ama timu nyingine ya tatu ambayo ina uhakika wa kucheza robo finali mfululizo kwa miaka minne ni Simba Sports Club pekee. Afrika ina zaidi ya timu 10,000, lakini timu ambayo ina uhakika mwaka huu inacheza robo finali, mwakani robo finali, mwakani kushwa robo finali, mwakani kushwa.
Mwaka ni nini? Nenda nayo hiyo hiyo.
Ni Kiswahili hicho. We Kiswahili chako ni kichache mno. Mimi nimesoma HKL, History, Kiswahili na Geography.
Umebobea. Ndio hiyo ndio inavyoitwa hivyo.
Ndo mwakani kushwa, yani mwaka kesho kutwa.
Ah. Ndio hilo akaita mwaka robo.
Sasa wakati tunaishia robo, wao wakaona ni kawaida mno kufika robo finali. Nikawapa mfano kwamba hakuna timu yenye uhakika Afrika hii ya kufika robo finali ukitoa timu tatu tu, ya nne ni Simba Sports Club. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa yetu kuwa na consistency ya kufika robo finali. Wakajibaraguza, wakaona ni kawaida mno kufika robo finali. Nikaomba Mungu kwamba naomba hawa mabwana waishie hatua ya makundi, ili mwaka jana wamecheza robo finali, mwaka huu washindwe kwenda robo finali, ili waone robo finali ni mlima mrefu kweli kweli. Mungu saidia. Mwaka jana wamecheza robo finali na sisi mwaka jana tumecheza robo finali. Mwaka huu sisi tunacheza robo finali, mwaka huu wao wameishia makundi.
Lakini ninyi shirikisho.
Nacho kwa nisikilize, toa hii ya shirikisho. Mwaka jana tumecheza robo finali ya nini?
Ligi ya mabingwa.
Mwaka juzi robo finali ya nini? Mwaka juzi yake robo finali ya nini?
Ndio.
Sasa je, wao wana robo finali tatu. Wana robo finali moja ya ngama kama msitimu. Mwaka huu wameshindwa kutoboa kufika robo finali. Waone ni struggle kiasi gani Simba tunapitia kufika robo finali. Ni investment kubwa kiasi gani Simba tunaifanya hadi kufika robo finali. Sio swala la kuwa na hamu, sio swala la kuwashwa washwa kwamba na sisi tunataka kufika robo finali. Wameishia hatua ya makundi, na ndio maana nina furaha kubwa mno kwa sababu sasa heshima itarudi kwenye mstari wake. Na ndio maana nakwambia hapa hakuna swala la uzalendo, ni swala langu mimi binafsi kufurahi kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Sasa hivi akili zimewarejea kwamba Simba ni mwanamume kweli kweli. Robo fainali tatu za ligi ya mabingwa Afrika sio jambo jepesi hata kidogo. Amepangwa kundi lile na watu wa kawaida kawaida, ameshindwa kutoboa.
Kumbe ndio kawaida.
Wewe pale nani anakutisha?
Katishi yote.
Yule MC Alger mimi namkanga kwake na kwangu. Yule Al Hilal nishamkaanga, wala sina haja kurudia, nishamkaanga sana. Mimi nikiwa kundi moja na Al Hilal, labda hayo nafasi ya pili. Lakini kama kuna mtu ataongoza, mimi nitashika ya pili. Al Hilal haendi robo finali, mimi nikiwepo Simba Sports Club. Na yule marehemu mwingine TP Mazembe. Hiyo ndo ningekanga kwa sababu na hasira naye.
Mazimbo na Serena.
Alinitoa robo finali yangu ya kwanza.
Kwa bado na dukuduku naye hapa, lakini atajaa tu iko siku moja. Nitamfanya vibaya hata kaa sawa katika maisha yake. Sasa kundi kama hilo mimi nashindwaje kwenda robo finali na Simba hii Sports Club ya kutisha? Kwa ameona sasa kwamba robo finali sio jambo la kutamani, sio jambo la kuwashwa washwa, ni jambo la investment. Lakini sababu ya pili, hiyo ilikuwa ni ya kwanza tu ndefu.
Kumbe.
Sababu ya pili iliyonifanya nifurahi pakubwa wao kuondolewa hatua ya makundi, ila nyie aibu, Simba Sports Club hatujawahi kuishia hatua ya makundi tangu tumeanza kampeni ya kutawala soka la Afrika mwaka 2020 Tajiri Mohamed Dewji aliporejea rasmi. Hatujawahi kuishia hatua ya makundi sisi. Hata mwaka juzi na mwaka juzi ambao timu yetu ilionekana unga sana, watu wamechoka, bado hatukuishia makundi.
Unaringa mwenyewe.
Simba yake Mungu. Wakati tunaelekea mechi za mwisho, hii ni sababu ya pili ambayo imenifanya ni furahi sana Yanga kuondolewa.
Sawa.
Niko very clear. Walianza hesabu kwamba tukifuzu robo mpiga picha yako asijakachoka.
Achoki yuko vizuri sana.
Achoke. Mimi ndo kwanza naanza hapa.
Kumbe tupo sana.
Na simu nyingi zinapigwa hapa.
Wajikaze. Unaongoza kundi.
Wakati tunaelekea mechi za mwisho, wakaanza hesabu zao, na mwaka huu wamepiga hesabu. Hesabu shule ulifeli, utafaulu kwenye mpira unatoa wapi?
Nani alikwambia amefeli?
Wakaanza hesabu zao sasa. Tukifuzu robo finali tutakuwa timu ya 5 Afrika.
Na calculator.
Tukifuzu robo finali tutafikisha alama 39.
Wewe
Tukifuzu, nikaguna tena. Tukifuzu robo finali tutapata bilioni 2.3. Tukifuzu robo finali
nafasi ya 5.
Nikasema kunyo. Nafasi ya 5 Afrika huwezi kuipata kirahisi namna hiyo. Kufikisha alama 39 Afrika haiwezi kuwa simple namna hiyo, kila mtu angekuwa nazo. Simba tuna miaka 6 mpaka sasa tuna alama 36, 37 tu. Na sio miaka 6 ya mchekea, ni miaka 6 ya machozi, jasho na damu. Tunafanya kazi kubwa, tumefikisha alama 37 peke yake mpaka muda huu. Wewe robo fainali zako mbili kama miguu ya bajaji, eti ufikishe nafasi ya 5 barani Afrika, inawezekanaje? Kwa hiyo nikawa naomba Mungu tena huku nawasagia kunguni.
Kumbe unawasaidia sana.
Vibaya mno, vibaya mno. Wasitoboe kwenda robo finali ili wasifike nafasi ya 5, kwa sababu wangefika nafasi ya 5 Afrika ingekuwa wamepitia njia nyembamba mno ya mafanikio. Wangekuwa hawaja struggle sana kufikia hayo mafanikio. Kwa hiyo ingekuwa tumeidhulumu Afrika kwa ujumla kwa wao kufika nafasi ya 5. Na kama haitoshi, hawana quality. Yani angekuwa nafasi ya 5 Afrika ikiwa ndo timu mbovu kuliko zote.
Yanga haina quality ya wachezaji.
Haina quality.
Semaji.
Nisikilize Jeni, wewe umetaka kunihoji mimi?
Ndiyo. Mbona wanaimbwa sana wachezaji wao?
Inge
Kina Pacome. Aziz Ki wale.
ndo mmeshindwa kwenda hata makundi.
Kuna bahati mbaya kwenye maisha.
Hakunaga bahati mbaya. Bahati mbaya ni kama mechi moja. Hapo ndo kweli bahati mbaya. Lakini mechi 6 bahati mbaya inatokaje hiyo? Mechi 6 bahati mbaya. Yaani mechi ya kwanza bahati mbaya, ya pili bahati mbaya, ya tatu bahati mbaya, ya nne bahati mbaya, ya tano bahati bukuku. Inawezekanaje?
Tunawezeka makuti.
Haiwezekani. Ni kiwango chao hakiwaruhusu kuwa nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Wametolewa. Kusema kweli, mimi nina furaha sana na ningependa kutangazia umma wa Tanzania kwamba mimi ninao furaha mno Yanga kutolewa kuishia hatua ya makundi kwa sababu hizo ambazo nimezitoa.
Usinene ukamala na wewe upo.
Wapi?
Kombe la Shirikisho Afrika. Tunakutana na watu huko.
Haina shida. Mpaka sasa nimeshatimiza lengo langu moja, kurejea robo finali. Kawaida Simba tunapoanza michuano hii, target yetu ya kwanza huwa ni kurudi robo finali, kwa sababu ndio imekuwa stoppage yetu kwa muda mrefu. Kwa tunapoanza michuano, jamani, twendeni mpaka robo finali. Sasa tunakaa draw ikisha pangwa, tunafanya analysis, kwa sababu draw ya robo finali ndio huwa inapangwa mpaka finali. Kwa hiyo tutaangalia kwa mpinzani huyu, tukimfunga huyu tunakutana na huyu, Tukitoka huyu maana yake finali ni kati, maana yake unajua kabisa unakwenda kukutana na nani hadi kwenye hatua ya nusu finali. Hapo sasa tutawapeni malengo yetu mapya ni nini, lakini nikuhakikishie tu Jen, ili goma ndo limeanza, ni unstoppable mpaka mwisho wa mashindano.
Unatamani nani mkutane naye robo finali?
Yeyote kusema kweli, yoyote. Wako watu wengi pale, kuna Zamalek, namtaka muda mrefu hatujacheza naye, lakini kwa kuwa ameongoza kundi maana yake hatuwezi kukutana naye. Kuna Al Masry, yoyote kusema kweli, kuna RS Berkane na Berkane tulikutana naye Angola, tumekaa naye hoteli moja Angola.
Utamani pia?
Tukauliza mnatukumbuka? Akasema nyinyi ni wauaji.
Sema wachezaji wenu hawajui kujiposition.
Akasema nyinyi ni wauaji. Akasema na bado njooni tena Benjamin Mkapa, safari ndo mtaacha roho na viwiliwili vitengane. Sisi watu wa kawaida tunapohitaji matokeo mazuri tunampelekea mtu pumzi ya moto. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela.
Semaji, ulikutana na Mayele kule kuja kuwasalimia na wewe niliona kama dakika kadhaa hivi mlikuwa mnaongea, mlikuwa mnaongea nini?
Tulisalimiana na tukatakiana heri kwa sababu wao walikuwa na mchezo kesho yake, tukatakiana heri na yeye akatutakia heri mchezo wetu, na wao walishinda kama sikosei bao moja na sisi tukapata sare. Kwa wao Pyramids wamefuzu kwenda robo finali na sisi tumefuzu kwenda robo finali. Hatukutani lakini tukatakiana heri.
Mtakie kila la heri au ulikuwa na jambo lingine kumaliza kwa wana Simba?
Jambo gani labda fukunua fukunua?
Lolote kwa wana Simba. Mna raha nyote.
Wanasimba. Raha tunayo kusema kweli, na kusema kweli tuna kila sababu ya kupongeza uongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tulianzisha hii project msimu huu na project imetulipa kwa mapema sana. Tulitengeneza timu na timu ambayo tumetengeneza imeshaanza kutupa matunda yake kwa haraka sana. Tunamshukuru na kumpongeza Rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji alipoamua kurejea Simba physically, ndio tuseme ndio kickstart ama take off ya Simba ilipoanzia hapo. Alipoamua kurejea kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ndipo Simba mpya ilipozaliwa. Murtaza Mangungu alipopata nguvu kubwa ya kiumadaraka ndipo Simba ilipoamkia hapo. Lakini wajumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba waliposhikamana pamoja ndio Simba ilipoamkia hapo. Na mashabiki wa Simba baada na wenyewe kuungana na viongozi wao na wachezaji wao ndipo Simba ilipoamkia hapo. Lakini kama haitoshi, maamuzi ya kumleta Mwalimu Fadlu na jopo lake yalikuwa ni maamuzi sahihi mno kuwahi kufanywa na Simba kwa miaka hivi karibuni. Maamuzi yale ndiyo ambayo yanatupa mafanikio hivi sasa. Amekuwa ni kocha bora sana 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 sana, na ndani ya muda mfupi ameitengeneza Simba iliyokuwa tishio kweli kweli. Sisi kusema kweli tunajivunia kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu yetu hivi sasa, na hapa bado tuna safari ya kutafuta mafanikio zaidi kwenye kombe la shirikisho, lakini bado tuna safari ya kutafuta mafanikio zaidi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini neno moja la mwisho, naona kuna watu wanataka kuoanisha kwamba Simba mpaka wafike fainali ndio tutaanza kuwazungumza vitu kama hivyo. Kwanza kila mtu na malengo yake. La kwanza hilo. Lakini la pili, kila mtu na namna ambavyo ametengeneza mfumo wake wa kimafanikio. Lakini kama haitoshi, wakati wao wanacheza fainali, sisi tulikuwa robo fainali ambayo wao mwaka huu wameshindwa kuifika hiyo robo fainali. Maana yake ni kwamba wako nje ya mashindano.
Semaji, hamna thank you wala welcome eh? Kwa dirisha hili.
Hapana, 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 kwa kweli. Timu nzuri kama hii unahangaikaje tena?
Mjitosheleza.
Tumeleta tu Mpanzu basi, na Mpanzu simemuona bara lake. Leo kawafinya finya baba.
Sawa. Kila la heri semaji.
Asante sana.